Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, furaha iliyoje kwamba kwa mara nyingine tena umeweza kutenga muda wako tuweze kukutana pamoja nawe katika kipindi cha Sifa. Unajua tu siku kama ya leo tunapokutana hapa ni saa nzima, saa nzima ya uimbaji, na waimbaji hawa wamejipanga, yaani wamekuwa wakifanya mazoezi tu kuhakikisha kwamba siku kama hii ya leo watakubariki kwa nyimbo zao, na naamini kwamba kabla tu ambiwe tuweze kuondoka, pengine watakuwa wamekubariki na nyimbo 10. Na kwa sababu sitaki kupoteza muda wako, sitaki nikukosee baada ya saa nzima kumalizika, pengine wawe wameimba nyimbo chache, niruhusu niweze kukubariki na talanta hii ya ushairi, alafu tukirudi baadaye, baada ya ushairi huu, nitakuwa ninakuelekeza katika sehemu hiyo ya kwanza ya uimbaji ambapo pengine watatubariki na nyimbo 5. Nitakuwa nakwambia hayo na mengine mengi baada ya shairi hili.
Valia suti nyekundu na shati la kijani, saa ya dhahabu pigilia na kidani, ukae benchi la mbele ukifika kanisani, halafu mengine tutaongea ukifika nyumbani. Wewe ni mjuzi bwana, hilo tunatambua. Ukicheza nao hao watakuzingua. Shikilia na huku tu hakikisha wanalia, warukeruke we, mwishowe wacheze ngoma za kizigua. Kama unaweza wasambaratishe, yule aliyevalia shati jeupe msimamishe, anajua kuimba bwana, hebu muhuzunishe, sio kwa ubaya, nia umwajibishe. Achana na Zuberi ana mdomo mchafu, zungumza na Obedi, yeye atakupiga tafu. Ikifika saa 9 pale juu, pata zako ugali kwa mnafu, baada ya msosi shushia na dafu. Gawanya vile, mi ndo nakwambia. Chakula cha jioni ni lazima ugali kwa bamia, baadaye sharubati ya boga itafuatia. Giza likianza kuingia, nyanyua mikono, shangilia. Alafu bado habari za ada ya shule, tutakufundisha ujanja alonifundisha Atupele. Unachukua hii unaweka hapa, ile unapeleka kule, utawaacha midomo wazi kama misukule. Usikubali kupingwa wala kufundishwa. Ukiachama matunda pori utalishwa. Ukicheza sana kortini utafikishwa, mwisho ulikotoka utarudishwa. Sasa mimi nimekimbia kidogo, bado nipo japo nimekugeuzia kisogo. Tupo pamoja, hilo na kuahidi, wakati mwingine nitakuja ikibidi. Nashukuru sana kwa yote ulionambia, nitajitahidi sana kuzingatia, nitahakikisha nanyoosha mambo yangu. Je, haya sasa nachanganya na za kwangu.
Asante sana kwa talanta hiyo ya ushairi. Muda mwafaka mimi kuweza kuwapa wenzetu hapa nafasi hii waweze kukupa nyimbo zao 5 za utangulizi, lakini nakuomba usije ukaondoka baada ya nyimbo hizi, manake baada ya nyimbo hizi 5 nitakuwa narejea hapa nikupeleke katika pumziko fupi, lakini tukirudi baada ya pumziko hilo nitakuwa nasemezana na wao tuweze kuwafahamu, pengine nikuelezee tu ni wana Saints Ministers, lakini kwa undani mengi zaidi kuwahusu ni baada ya pumziko hilo, na pia nitakuwa ninawapa nafasi tuweze kuwa na mahojiano na wao, tuweze kuwafahamu kiundani, waweze kujizungumzia. Kwa sasa barikiwa na nyimbo hizi 5, nyimbo za utangulizi.
Yesu ajua machungu yako, ameona machozi yako, asema niko nawe mpendwa, usiogope chochote. Mwamini Mwokozi, Mwokozi ajua, ajua, ajua yote yakusumbua, mwachie, ashughulikie kamilifu. Mwamini Mwokozi, Mwokozi ajua, ajua Mateso umeyapitia, mwamini katika hali zote, ni mwema hatakuacha. Mwamini Mwokozi, Mwokozi ajua, ajua, ajua yote yakusumbua, mwachie, ashughulikie kamilifu. Mwamini Mwokozi, Mwokozi ajua, ajua, ajua yote yakusumbua, mwachie, ashughulikie kamilifu. Mwamini Mwokozi, ajua, ajua, ajua yote yakusumbua, mwachie, ashughulikie kamilifu. Mwamini Mwokozi, ajua, ajua, ajua yote yakusumbua, mwachie, ashughulikie kamilifu. Mwamini Mwokozi, ajua, ajua, ajua yote yakusumbua, mwachie, ashughulikie kamilifu. Nilikuwa mdhambi, Yesu kanijia, mwanga wa mbinguni ukanimulika, ukanihuisha maisha yangu, mazungumzo na Yesu yakaniponya. Mazungumzo na Mwokozi, umwambie shida zako, tatusikia, atatujibu. Kumwambie shida zako, takuwa karibu nawe, uwe na muda wa kuongea naye, uwe sawa. Wakati mwingine ninakata tamaa na kufunikwa na wingu la mashaka, dhambi zafunika mwanga wa upendo, mazungumzo naye yatoa mashaka. Mazungumzo na Mwokozi, umwambie shida zako, tatusikia, atatujibu. Kumwambie shida zako, takuwa karibu nawe, uwe na muda wa kuongea naye, uwe sawa. Huzuni, mashaka na hata machozi, Yesu tamaliza akirudi tena. Kwa njia ya maombi, jua shida zangu, mazungumzo na Yesu mambo salama. Mazungumzo na Mwokozi, umwambie shida zako, tatusikia, atatujibu. Kumwambia shida zako, takuwa karibu nawe, uwe na muda wa kuongea naye, uwe salama. Have a little talk with Jesus, tell him all about our troubles. Hear our faintest cry, answer by and by. Feel a little prayer will turn it, know a little fire is burning. Find a little talk with Jesus makes it right, makes it right. Find a little talk with Jesus makes it right. Find a little talk with Jesus makes it right.
Njia zako Bwana wangu, nifundishe na habari zako, uongozo wako wa neema, nifundishe kwa nyayo zako safi nitembee, kwa imani wala si kwa uwezo wangu, mwanga wa mbingu niongoze. Nimetoka mbali niendako karibu sana, umbali huu wewe ni Ebeneza. Ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nivikwe taji juu. Ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nivikwe taji juu. Japo moyo umegubikwa na machungu, nifundishe kukutazamia. Mapambo raha za dunia zikitoweka, nategemea aliyeumba vyote vyote. Wakati wa upweke mwingi nipotezapo matumaini, uwepo wako wanizingira. Kwa upungufu wanijazia, ninapofaulu nishukuru. Nifundishe njia zako Yesu Bwana wangu. Ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nivikwe taji juu. Ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nivikwe taji juu. Enyi wapendwa wake Mwokozi, tumepewa kazi kubwa, tukazaneni tuimalize, tuingie sote paradiso. Enyi wapendwa wake Mwokozi, tumepewa kazi kubwa, tukazaneni tuimalize, tuingie sote paradiso. Tuingie nyumba kwa nyumba, tusome na tuombe Tuingie sote paradiso, tuingie nyumba kwa nyumba, tusome na tuombe nao, tuwafundishe na wabatizwe, tuingie sote paradiso. Nyimbo za raha twaimba pale, tukipongezana kwa mikono, tukitabasamu kwa furaha, tuingie sote paradiso. Nyimbo za raha twaimba pale, tukipongezana kwa mikono, tukitabasamu kwa furaha, tuingie sote paradiso, tuingie nyumba kwa nyumba, tusome na tuombe nao, tuwafundishe na wabatizwe, tuingie sote paradiso, tuingie nyumba kwa nyumba, tusome na tuombe nao, tuwafundishe na wabatizwe, tuingie sote paradiso. Nyakati hizi ni za mateso kwa wamchao na wasomwabudu, hayatakoma ataporudi. Tuingie sote paradiso. Nyakati hizi ni za mateso kwa wamchao na wasomwabudu, hayatakoma ataporudi. Tuingie sote paradiso, tuingie nyumba kwa nyumba, tusome na tuombe nao, tuwafundishe na wabatizwe, tuingie sote paradiso, tuingie nyumba kwa nyumba, tusome na tuombe nao, tuwafundishe na wabatizwe, tuingie sote paradiso, tuingie nyumba kwa nyumba, tusome na tuombe nao, tuwafundishe na wabatizwe, tuingie sote paradiso, tuingie nyumba kwa nyumba, tusome na tuombe nao, tuwafundishe na wabatizwe, tuingie sote paradiso.
Sorrows all around me roll. Satan tries his best to down me, ever clutching for my soul. Soon there'll come a day of rapture, when I step across the foam, I will fly away from this old world, to be going home. I'm going away, forever to stay. That wonderful land is not so far away. And say goodbye, old world goodbye. When I shall hear my Savior say, my Savior say, I fly high, sky, up to the sky. I will fly away from this old world, hallelujah, to be going home. High, fly high, sky high, up to the sky. I will fly away from this old world, hallelujah, to be going home. There are times I'm very much discouraged. There are times when I am blue. When I think of my dear Savior, Lord, I am with you. Even though I feel discouraged, that will cheer me as I roam. I will fly away from this old world, to be going home. I'm going away, forever to stay. That wonderful land is not so far away. And say goodbye, old world goodbye. When I shall hear my Savior say, my Savior say, I fly high, sky, up to the sky. I will fly away from this old world, hallelujah, to be going home. High, fly high, sky high, up to the sky. I will fly away from this old world, hallelujah, to be going home.
I am getting ready every moment, waiting for that call to go to that happy home in heaven. Soon I leave the world below. Satan, they may try to stop me. Hallelujah, I'll be gone. I will fly away from this old world to be going home.
I'm going away, forever to stay. That wonderful land is not so far away. And say goodbye, old world goodbye. When I shall hear my Savior say, my Savior say, I fly high, sky, up to the sky. I will fly away from this old world, hallelujah, to be going home.
Come away,
I fly
Naamini kwamba nyimbo hizo za waimbaji hawa zimekubariki kwa njia ya kipekee. Usitamani kuondoka hapa, manake bado kuna nyimbo nyingi ambazo wamezitayarisha kwa sababu yako pale nyumbani. Hivyo basi kwa wakati huu naomba uweze kutupa mimi pamoja na wageni wangu hapa katika studio zetu dakika chache tu, tuende katika pumziko fupi. Tunarudi niweze kukuingiza katika sehemu ya pili, sehemu nzuri sana manake katika sehemu ile utapata kuwafahamu kwa undani wanatokea wapi, wao ni akina nani, kama kauli mbiu hii yetu ambayo tumepewa na kanisa letu la Waadventista wa Sabato, wanasema kwamba nitakwenda. Hawa wamehusika kivipi? Tupate hayo na mengine mengi baada ya pumziko hili fupi.
Tuimbe sifa.
Na kukaribisha mpenzi mtazamaji katika kipindi cha Sifa. Ikiwa ndio unaungana nasi hivi sasa, umekosa dakika 30 hivi, wametuimbia na kutubariki na nyimbo 5. Lakini usitie shaka, manake bado kuna nyimbo 5 ambazo zimesalia. Natumai kwamba zitakubariki katika sehemu ambayo imesalia. Kabla niwape nafasi wageni wetu waweze kukuletea nyimbo hizo, pengine ni kujulishe tu hawa ni wana Saints Ministers Singers, kama sijakosea, SMS. Wanajiita hivyo kwa ufupi. Hawa ni wana Saints Ministers ambao wanatubariki kwa nyimbo zao leo hii, na nikujulishe tu kwamba ni kikundi chenye wanachama 20. Ni kikundi chenye wanachama 20. Naona ulimi unateleza karibu nasema wanachama, ama ni kwa sababu wanatokea maeneo ya Ruiru. Asante sana. Waimbaji hawa ni wamejizatiti na wametoa santuri ile ya sauti. Hapa kwetu tunasema CD. Wamezitoa karibu 7 hivi, na santuri muonekano DVD ukipenda wametoa 3. Kazi nzuri ambayo wamefanya katika kuhakikisha kwamba wananakili nyimbo zao. Ni waimbaji ambao kikundi hiki kilianzishwa mnamo mwaka wa 2014 na wanatokea kanisa la Gilead SDA katika ambayo inapatikana kule Ruiru, lakini wako katika chini ya kanisa la Kenyatta University. Niko sawa? Unajua lazima nifanye confirmation. Wanatokea pale kanisa la Kenyatta University ambapo mchungaji wao ni mchungaji rafiki yangu sana, Pastor Kigundu Ndwiga. Pastor, nitawapa nambari yangu ya M-Pesa wakitoka hapo wakupe. Na Pastor Kigundu Ndwiga pale anasaidiwa pia na mchungaji Mary Mburu, ndio wachungaji ambao wanafanya kazi nzuri ya kuweza kuwalea waimbaji hawa. Nitakuwa nasemezana na wao mengi baada ya wao kutubariki na nyimbo zao 4, hivyo basi usiondoke. Baada ya nyimbo 4 tutakuwa na mahojiano na wao. Siende mbali, nyimbo 4 kuanzia hivi sasa.
Tutatembea tembea kwa furaha furaha tukiwa na Mwokozi kwenye milango milango ya dhahabu dhahabu tukiwa na furaha. Tutatembea tembea kwa furaha furaha tukiwa na Mwokozi kwenye milango milango ya dhahabu dhahabu tukiwa na furaha. Hakutakuwepo na mambo yote maovu kwenye makaoni juu. Shida, tabu na dhiki zinazotusumbua hazitakuwepo juu. Hakutakuwepo na mambo yote maovu kwenye makaoni Tukiwa na Mwokozi kwenye milango, milango ya dhahabu, dhahabu, tukiwa na furaha. Wakati huu wa hofu ambapo kuna mambo mabaya ya kutisha, ndio wakati ambapo sote twatakiwa tukeshe kwa maombi. Wakati huu wa hofu ambapo kuna mambo mabaya ya kutisha, ndio wakati ambapo sote twatakiwa tukeshe kwa maombi. Tutatembea tembea kwa furaha, furaha tukiwa na Mwokozi kwenye milango, milango ya dhahabu, dhahabu, tukiwa na furaha. Tutatembea tembea kwa furaha, furaha tukiwa na Mwokozi kwenye milango, milango ya dhahabu, dhahabu, tukiwa na furaha. Mungu El Shaddai wetu, matendo yako makuu umetukamilisha, twajivunia ya baraka zako. Mungu El Shaddai wetu, matendo yako makuu umetukamilisha, twajivunia ya baraka zako. Twala, twanywa, twalala, twamka, uaminifu wako kwetu mkuu. Hitaji letu tunalo, baraka zako za fululiza, twashukuru kwazo. Hitaji letu tunalo, baraka zako za fululiza, twashukuru kwazo. Hana alibezwa kwa kukosa mtoto, hakukata tamaa, aliomba. Wakati wa Mungu ulipofika, Samueli kazaliwa, baraka nyumbani mwake. Wakati wa Mungu ulipofika, Samueli kazaliwa, baraka nyumbani mwake. Mungu El Shaddai wetu, matendo yako makuu umetukamilisha, twajivunia ya baraka zako. Waangalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, hawakusanyi ghalani, ila Baba wa mbinguni huwalisha hao. Hawakusanyi ghalani, ila Baba Wako kwetu mkuu, hitaji letu tunalo, baraka zako za fululiza, twashukuru kwazo. Hitaji letu tunalo, baraka zako za fululiza, twashukuru kwazo. Wengine walala hoi, nawe wala na kusaza, wahitaji nini? Mbona walilia cheo, wengine hawana kazi, wahitaji nini? Wengine wamelazwa, na wewe una afya, mshukuru Mungu. Hesabu mibaraka moja moja, aogeleavyo papa baharini. Mwanga wa jua hung'aa kote, mvua ya masika hutunyea, ilivyo baraka zake. Mwanga wa jua hung'aa kote, mvua ya masika hutunyea, ilivyo baraka zake. Ilivyo nyota angani, ndivyo baraka zake. Utukuzwe Mungu. Ilivyo nyota angani, ndivyo baraka zake. Utukuzwe Mungu. Mungu El Shaddai wetu, matendo yako makuu umetukamilisha, twajivunia ya baraka zako. Nina imani nitaimba wimbo mpya, wimbo wa washindi, nifikapo kando ya bahari ya kioo, furaha gaya. Yesu Kristo mkombozi wetu atatuimbisha wimbo mpya, atanipa sauti nzuri kushinda hii. Wimbo haujaimbwa tangu kuumbwa kwa dunia, wimbo mtamu mzuri, wimbo mpya. Malaika hawautambui, wastajabu kwa umbali, hawauenzi, hawafahamu wimbo huo. Nina imani nitaimba wimbo huo, wimbo wa washindi, nifikapo kando ya bahari ya kioo, furaha gaya. Yesu Kristo mkombozi wetu atatuimbisha wimbo mpya, atanipa sauti nzuri kushinda hii. Tarumbeta, vinubi na zeze zasikika kote, ni anga la muziki uchezwao kwa ustadi mkuu, wimbo wa sifa kwa kuhani mkuu. Nina imani nitaimba wimbo mpya, wimbo wa washindi, nifikapo kando ya bahari ya kioo, furaha gaya. Yesu Kristo mkombozi wetu atatuimbisha wimbo mpya, atanipa sauti nzuri kushinda hii.
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu waloshika amri zake na imani yake Yesu. Tazama, nikaona Mwana-Kondoo amesimama juu ya mlima Zayuni, na watu 144,000, vipaji vya nyuso zao jina la Baba na Mwana. Nikasikia sauti toka mbinguni kama ya maji mengi, kama ya radi kuu, kama ya wapiga vinubi wakipiga vinubi vyao. Sifa kwa kuhani mkuu, sifa kwa kuhani mkuu. Tuna imani tutaimba wimbo mpya, wimbo wa washindi, tufikapo kando ya bahari ya kioo, furaha gaya. Yesu Kristo mkombozi wetu atatuimbisha wimbo mpya, atatupa sauti nzuri kushinda hii. Tuna imani tutaimba wimbo mpya, wimbo wa washindi, tufikapo kando ya bahari ya kioo, furaha gaya. Yesu Kristo mkombozi wetu atatuimbisha wimbo mpya, atatupa sauti nzuri kushinda hii. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I've heard them sing, He paid the price and Jesus bore it all. I've heard them sing, I'm coming home and hear the Master's call. I've heard them sing the modern songs and songs of long ago. But Amazing Grace, how sweet the sound, is the sweetest song I know. Amazing Grace, how sweet the sound, oh how sweet is the sound, sweetest song, sweetest song in this life could be found. I've heard about the Savior's blood, washed us white, white as snow. Amazing grace, how sweet the sound, is the sweetest song I know. It was the song my mama sung in sweet and humble voice. Like music from the world above, it made my soul rejoice. Its soothing words and melody like rippling waters flow. Oh, amazing grace, how sweet the sound, is the sweetest song I know. Wonderful, the matchless grace of Jesus, deeper than the mighty rolling sea, the rolling sea. Wonderful grace, all sufficient for even me, broader than the scope of my transgressions, greater far than all my sin and shame. Oh, magnify the precious name of Jesus Christ.
Muda wetu umetupa kisogo, inapaswa tuweze kuondoka, lakini najua kuna vipindi vingine vingi ambavyo vitakubariki. Lakini kabla tuweze kuondoka, naomba kwamba tuweze kusema na wageni wenzetu ama wageni wetu ambao wametutembelea leo hii, na ni nani ambaye atazungumza kwa niaba yao? Nina mkuu hapa. Yeye kwa wote inaonekana yeye ndio Mswahili. Sijui Kiswahili chake kama ni Kiswahili sanifu, Kiswahili mufti, Kiswahili hatujui. Tutajua tu kwa kuzungumza naye. Karibu sana. Pengine ujitambulishe, alafu swali ambalo nataka nijue pengine mwito wa nitakwenda, najua umeusikia, I will go. Unajua mwito huo ni wetu sisi sote, ninyi kama waimbaji mmeushughulikia kwa njia gani?
Nashukuru. Jina langu naitwa Jackton. Kama kikundi cha Saints, mwito wa Nitakwenda ndio umekuwa mwito wetu haswa tangu mwanzo wa kikundi chenyewe, na tumeweza kujituma sehemu kama magereza, tumeweza kuwatembelea wagonjwa nyakati fulani, tumeweza kuzuru watoto ambao ni mayatima na wale ambao hawajiwezi katika sehemu mbalimbali. Tumewazuru na tumeweza kujadiliana nao na pia kuwagawia kile kidogo ambacho sisi Mungu ametujalia, ili kwamba nao waweze kuwa katika sehemu ambayo pengine wanaweza wakainuka kidogo.
Kwa kwaya yenu mnatoka katika kanisa la Gilead ambayo iko chini ya tulivyosema kanisa la chuo kikuu cha Kenyatta, mkiwa na mchungaji Kigundu na mchungaji Mary Mburu.
Naam. Naam. Ndio.
Sasa wanafunzi, unajua ni mazingira tofauti. Wengine tuko katika makanisa ambayo yana wakongwe wazee, lakini ninyi mnatangamana sana na vijana, wanafunzi wale wa chuo. Sijui ni nini ambacho pengine mmejifunza ama ni kwa njia gani mnaweza kuwafikia vijana?
Sisi wenyewe tulipoanza tulikuwa wanafunzi mwanzo, ndipo tukaondoka shuleni, lakini bado ushirika wetu na pale ambapo tulianzia hatuwezi tukasema kwamba tumeufuta sasa. Kwa hivyo kama sisi pia tulipokuwa wanafunzi kuna zile changamoto ambazo tulikuwa tunazipitia kama vijana kawaida. Na tunapowafikia wanafunzi wenzetu, kwa sababu unapata kuna wengine ambao wana changamoto pengine za kifedha, kuna wengine ambao hata wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya. Sisi kama mmoja ambao tumewekwa katika kikundi kama hicho, tukiwapata tunaweza wale ambao pengine wanajiingiza katika njia ambazo hazifai, tunaweza tukawashauri na kuwaelekeza katika njia inayofaa, njia ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji. Naam.
Wacha nikuulize tu pengine swali la mwisho kwa niaba ya mwenzangu ndugu Bernard Nyakoe. Nakumbuka kuna wakati ameuliza, je, hii ni kwaya ya familia, ni familia zipo hapa ama bado watu? Sijui alikuwa na mpango gani akiuliza hiyo swali, lakini unaweza jibu tu.
Kwa sasa kuna baadhi ambao wameshaolewa, ila kuna wengine bado ambao hawajaasi ukapera, lakini kuna mikakati tu iko njiani. Mungu akipenda pengine miaka michache ijayo kila mmoja atakuwa sawa sasa.
Asante.
Naam.
Najua wataasi ukapera hivi karibuni, naomba tafadhali muweze kualika katika makambi na mambo kama yale. Pale ndio watu hujipanga.
Kweli kweli.
Asante sana kwa sababu ya muda wenyu. Nashukuru kwa sababu ya kanisa lenu kuweza kuwapa ruhusa kuweza kuja kutubariki na nyimbo zenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ama unataka kusema jambo?
Pengine jambo moja tu.
Salamu tu.
Jambo moja tu.
Yes.
Kuna mpango ambao kama kikundi tunacho. Tunataka kuenda hata zaidi, tuvuke mipaka ya Kenya, tuende nje ya nchi ili kwamba tuweze kueneza ujumbe katika harakati hiyo ya Nitakwenda. So tuna program ambayo tumeanzisha tunaita SMS Connect. Hiyo ni kwa ajili ya kuweza kupeleka ujumbe mbali zaidi ya nchi ya Kenya.
What is that? Ni nini SMS Connect?
Hilo ni jina tu ambalo tunatumia. Lakini mradi wenyewe ni hatutaki kujifungia nchini hapa. Nia yetu ni kwenda zaidi kuwafikia wale wengine ambao wako nje ya nchi, ili tuweze kuwafikishia ujumbe nao waweze kumjua Mungu. Naam.
Asante sana, tunawaombea na tunaombea mradi huo.
Shukuru.
Asante. Wacha mimi niondoke. Nashukuru sana kwa sababu ya muda wako. Naomba kwamba tuzidi kuwaombea, manake ni kwaya ambayo wana maono na mipango ya kuweza kueneza ujumbe kulingana na ule ujumbe wa malaika watatu Na unajua tu Yesu Kristo alisema enendeni ninyi katika mataifa mkawahubiri na kuwafanya wafuasi wangu wakiamini, basi muwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tulipewa majukumu hayo, kwa hivyo tunawaombea. Asante sana kwa sababu ya kutenga muda wako kuungana pamoja nasi katika kipindi cha Sifa. Nataka nikusihi kwamba usikose kutazama kipindi cha Sifa tena wiki ijayo, manake nitakuwa nakuletea waimbaji wengine ambao watakubariki tu kwa njia ya kipekee. Kwa sasa na kuacha mikononi mwa waimbaji hawa waweze kukufungia na wimbo mmoja. Tukutane wiki ijayo siku saa kama hii ya leo.
Unapoomba nitaje jina, omba Mungu anikumbuke. Ni mnyonge mimi, sina uwezo, kwa maombi tapata nguvu. Unapoomba nitaje jina, omba Mungu anikumbuke. Ni mnyonge mimi, sina uwezo, kwa maombi tapata nguvu. Unapoomba, omba kwa imani, maombi atayasikia. Unapoomba uwe mnyenyekevu, maombi atayajibu. Kulala kwetu, kuamka kwetu, kuishi kwetu ni neema. Tumaini letu ni kwako Bwana. Abudu, ungama, shukuru kwa dua zetu. Tumaini letu li kwake Bwana. Unapoomba, omba kwa imani, maombi atayasikia. Unapoomba uwe mnyenyekevu, maombi atayajibu. Mungu ajibu maombi, maombi, maombi. Mungu ajibu maombi, maombi ya watu wake. Uliza, uliza, amini, pokea, shukuru, lingana ahadi zake, ombi lako litajibiwa. Uliza, uliza, amini, pokea, shukuru, shukuru, lingana ahadi zake, ombi lako litajibiwa. Mungu ajibu maombi, maombi, maombi. Mungu ajibu maombi, maombi ya watu wake. Unapoomba, omba kwa imani, maombi atayasikia.